Kwa majina yako tafadhali nani?
Kwa majina naitwa Musa Abdalla.
Musa Abdalla. Wewe kama level 1 unajipanga vipi kimasomo? Kulingana na level yako, kulingana level 1 ufike level 2 na matarajio yako baada hapo ni nini?
Kwa malengo yangu mimi nilionayo hapa, najipanga kusoma kwa bidii ili Mungu akijalia nipate VC2 niweze kuendelea na elimu ya juu.
Asante. Lakini pia unajisikia vipi kuona wenzio au kaka zako au ndugu zako wadogo zako wanaohitimu level 2?
Najisikia vizuri kwa sababu ni jambo ambalo ni la muda tu, lakini cha kuwashauri ni kwamba wanakoenda wajaribu kwenda kupambana kwa sababu maisha haya bila kupambana bado.
Huo ni ushauri wake Bwana Musa. Na mwingine hapa ningependa kujua majina yake matatu tafadhali.
Juma Lucas John,
Wewe anaitwa Juma Lucas John. Wewe ni mwanafunzi wa fani gani?
umeme wa majumbani.
Wewe anasomea umeme wa majumbani, yani electrical installation, ni level 1. Unawashauri nini wanaohitimu level 2?
Cha kuwashauri ndugu zangu au wadogo zangu na wakubwa zangu, cha msingi zaidi wanapomaliza hapa, siku kama wamemaliza maisha yote, kule wanapokwenda wakajitahidi tena ili waweze kushinda maisha.
Asante. Ni kwa ufupi zaidi, nayo ni mawazo yake. Nina mwenzangu hapa, ningependa kujua majina yake.
Naitwa Makebe Makeka.
Anaitwa Makebe Makeka. Kama hujala hili jina huwezi tamka na kuapia. Tafadhali, wewe ni level 1 sio? Sawa, wewe ni fani gani?
Mimi ni MVM.
MVM. Hiyo kazi yako ya MVM unaionaje?
Ni kazi nzuri kwa sababu inawapatia vijana kipato, wanapambana kwa kutumia hii fani ya MVM na inawapa kipato. Kwa hiyo ni fani nzuri.
Sawa, ni fani nzuri. Na washauri nini wanaohitimu tu?
Wanaohitimu mimi nawashauri wazingatie vile walivyofundishwa na mwalimu na jitihada zao binafsi ndio zitawasaidia kwenye mtihani wao wa kumaliza.
Sawa, na wewe kama wewe wenzio, unapoona wenzio wanahitimu unajipanga vipi?
Mimi najipanga vizuri kwa sababu nitazingatia vitu ninavyofundishwa na walimu ili vije vinisaidie siku ya mtihani. Kwa hiyo nitapambana kwa juhudi zote ili nifanye vizuri siku ya mwisho.
Hiyo ndo Bwana Makebe. Nipo na wenzangu hapa na jamaangu hapa. Kwa majina yako?
Naitwa Amos Makolesi,
Amos Makoresi. Wewe ni mwanafunzi wa fani gani?
Electric Installation.
No team.
Na ushauri waendako, kwanza ukimaliza usione kama umemaliza maisha. Waendako kuenda wakapambane kama ulikuwa unapambana hapa. Na ukitaka kufaulu mtihani huwa tarehe 13 mwezi wa 12, wasome kwa bidii na kuzingatia wale ambao na walimu wao ili waweze kufaulu masomo yao vizuri.
Na wewe unajipanga vipi?
Mimi najipanga vizuri, namshukuru Mungu. Masomo yangu yote nitafaulu kulingana na nilivyosoma.
Asante. Au ni kwa mawazo yake mwenzetu Bwana Amos na jamaangu hapa. Si ni mheshimiwa huyu, hata sielewi vizuri. Labda tumsikize naye kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Msalangi Shilai.
Huyu anasema anaitwa Msalangi. Bwana Msalangi, wewe ni mwanafunzi wa fani gani?
Mimi ni mwanafunzi wa electrical installation, kwa maana nasomea umeme wa majumbani.
Mimi majumbani na viwandani, sio? Wewe kama level 1, unaona sasa hivi level 2 wapo karibu kuondoka. Sasa unawashauri nini?
Cha kuwashauri mimi ni wapambane tu, sina kingine cha kuwashauri tofauti na kupambana.
Basi na wewe level 1 na imani mwakani utakuwa level 2, sio? Unatarajia nini?
Ninachotarajia mimi ni kupambana tu, mradi nifuzu katika level ya pili, kwa maana ya level 2 kumaliza nipate level 2, nipate VC2, niendelee na maisha mengine, kwa maana niendelee hata na level zingine pia.
Asante. Lakini ningependa kujua kwa kiasi fulani hivi. Wenzetu wenzako watakapomaliza hapa level, kwa maana level 2, watarudi mtaani kupambana na maisha. Unashauri wakafanye kitu gani ili wawe mfano bora kwenye jamii?
Cha kwanza ni nidhamu. Waenda wakadumishe nidhamu, wakaheshimu wazazi, wakaheshimu watu wanaowazunguka kwenye jamii, ili mradi wasaidiana nao kwa mambo kadha wa kadha.
Asante. Lakini kwa chuo chako cha Kirumba Technical Training Center, mafunzo yake unayaonaje?
Na mafunzo wenyewe naona yapo vizuri. Kikubwa ni kupambana, yale unaoelekezwa na atilia.
Kwa majina yangu naitwa Neema Masanilo.
Huwa anaitwa Neema Masaniro. Unasema fani gani?
Nasomea fani ya umeme wa majumbani.
Level 2 hapo karibu kuondoka, unawashauri nini?
Na washauri wakawe nidhamu popote wanakoenda.
Aha, na wewe umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga kuwa fundi mtarajiwa.
Na umejifunza nini kutoka kwa wenzako, kwa wenzako ambao wapo level 2 sasa hivi? Umejifunza nini kutoka kwao?
Najifunza kuonyesha juhudi katika masomo yetu ili tuweze kuperform kazi zetu.
Aha. Masomo katika chuo chako cha Kirumba Technical Training Center yapoje kwa nadharia na vitendo?
Yapo vizuri.
Aha, hao ni maoni yake dada Neema. Nipo na mwenzangu hapa. Asalamu alaikum. Sasa hivi jini nimepatia majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Rukia Nzuruni.
Lukia Andhuluni, unachukua fani gani?
Electrical installation.
Electrical installation ni level 1, sio? Mwakani ni zamu yako. Unajifunza nini kutoka kwa wenzako wanaoondoka?
Niwe na nidhamu na pia niweze kujifunza kwa bidii ili niweze kufikisha malengo yangu. Kwa heri nitwawaga, karibu tena Kirumba. Mratibu wa elimu, huu wageni mliofika, hawapa wahitimu, huu Kirumba chuo watoka, wameonesha nidhamu, huu mwanzo hadi wanatoka, kwa heri tu.
Karibu tena Kirumba.
Sisi tuna wageni, hii mkono twawapungia, ila twatoa maoni, hii usia wetu pokea, msije mkahamaki, hii faida tajipatia, kwa heri ni twawaga, karibu tena Kirumba. Ufundi pia kioo, popote mtapokwenda, usijefanya ya ovyo, watu hawatakupenda.
Oh, na kazi haipenda. Kweli nitwaga. Karibu tena Kirumba.